Leo katika Milele Drive.
Luchivya, kile kimwizi.
Mm.
Ya, aki siku hizi na nani amepotea, Masi mbona amepotea?
Mm.
Yule kahaba. Yaani Luchivya hatupendi kuangalia.
Eh. Okay, lakini hausemi Masimbone ni kahaba wewe.
Ni example.
Sema tu ni mfano eh.
Okay, we ni mwizi, si nimepatiana example yako, mbona wewe hujajitetea?
Eh. Ah, kuiba tunaibaga tu. Na tumeibia Sheikh Gold. Saizi anasema money on the gold na tutoi. Tunamfanyia ng'oo.
Na akikuja ndiye atapata hata ni kubaya zaidi.
Tunamfanyia vile Raila anafanyanga kwa siasa.
Ng'oo.
Ng'oo.
So Luchivya, nilikuwa nasema mara mingi hivyo ndo vile sisi binadamu tuko, hatupendi kuangalia mtu zaidi ya ubaya wake.
Ndio. Ndio. Yes.
Mbona ninaongea hivi Luchivya?
Mbona unaongea hivyo?
Naongelea jamaa mmoja aliyejitokeza wakati mwingine akasema ya kwamba yeye ni soga, na akasema yeye ni soga na amekuwa soga kwa muda, na akasema hata vile alikuwa anapanga kufanya harusi na mpenzi wake.
Ndio. Ndio. Kutoka Nigeria.
Luchivya tulimuingilia, tukamtukana, tukasema vile yeye hafai, yani kumaanisha ya kwamba sisi ni binadamu bora kumshinda.
Tukamtukana. Ndio. Mm. Yes.
Luchivya, Binyavanga Wainaina amefariki jana baada ya kuugua ugonjwa ya stroke na amefariki hospitalini Aga Khan Hospital.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Na kwanza kabisa ni kusema pole zetu
Mm. Rest in peace Binyavanga.
kwa familia yake, kwa wapenzi, kwa wapendwa wake, wale ambao walimwenzi, tunataka kuambia pole sana, na hata kwa mpenzi wake.
Yes. Mm. Hata kwa mpenzi wake pia.